Utakamilika, ujenzi wa uwanja utaanza. Lakini pia tukapiga story mbili tatu na mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans Alex Ngai, naye akathibitisha kwamba mwezi wa tatu ujenzi wa uwanja utaanza. President amesema soon, lakini mjumbe amesema kwenye mwezi wa tatu hivi ujenzi utaanza. Kimekuwa kilio chako, lakini hatuoni pale Jangwani mambo yakiwa yanaanza sasa kuona sasa kama labda wakandarasi, fence kuzungushwa, vitu vingine viendelee. Watu wanaona kama kuna siasa kuelekea kwenye uchaguzi ambao unaenda kufanyika mwezi huu wa tano.
Mi ushauri wangu kwenye hilo, tumeshawaambia sana na tumengekuwa kama tunasema tunashambulia, tungekuwa tumewapress sana. Tuwape muda tuone, kwa sababu ni kitu cha kuomba uzima na kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba atupe uzima, kwa sababu mwezi wa tatu sio mbali. Na wewe umesema hawaoni wakandarasi wala kuzungushiwa. Sasa wakandarasi wataenda kwa nini pale hali? Kwa sababu ujenzi bado hujaanza. Tunatarajia mwezi wa tatu ndio tuanze kuona wanazungushia, au kama wanaanza vipimo labda na kadhalika na nini. Na ukianza ujenzi, mimi ushauri wangu uanze. So tuwekewe mabati tena, afu ichukue miezi mitatu tena ya mabati peke yake. Kwa hiyo mimi nawaombea dua hilo lianze na tuvute subra, kwa sababu pia tunakubaliana kwenye ile la kwangu ndio lisema kwamba walisema siku 100. Baada ya siku 100 ndio wametuambia processes zitaanza za kuangalia kadhalika, sio nani anaweza kuingiza hela na kadhalika, ambazo zile process tungeambiwa kati ndani ya zile siku 100, lakini sasa hivi wametuambia mwezi wa tatu. Mimi kila siku nakwambia, naamini sana msemo wa Kiingereza unasema time will tell. Muda haujawahi kudanganya. Ukifika utatuambia time imefika, mwezi wa tatu ukifika watakuwa wameanza. Nafikiri tunaweza tukaomba uzima kwamba tarehe 1 hadi tarehe 10 kama hawajaanza sasa pale tutaanza kupiga maneno yetu. Najua tunawaudhi, lakini ndio na wenyewe wakisikia maneno yetu wanaendelea kusonga mbele.
Hapo turudi kwa Wekundu wa Msimbazi Jembe. Mara ya mwisho tulikuwa Ikulu tukakutana na Mangungu. Mangungu akasema timu yote kubwa duniani inapanda na inashuka. Ni namna tu ya kuweza kumaintain. Simba sasa hivi ni kama sio kushuka, ni kuporomoka kwa kiki ambacho anakipitia. Wengi wanazungumza mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi anatajwa tajiri Mohamed Dewji Mo atoi hela, tajiri baili, tajiri awekezi kwenye timu, tajiri analeta wachezaji wenye daraja la kawaida, sio wachezaji wenye level ya kuchezea Simba Sports. Kwa namna unavyoona, unaona kweli Mo Dewji ni tatizo ndani ya Simba?
Unajua tukiingia tukawa tunajadili jambo linazungumzwa mfano na nani tuseme labda na Bulldancer. Bulldancer yeye anazungumza mambo yake kwenye kahawa. Alafu kuna mtu mwingine tena na yeye anazungumza mambo yake sio ya wapi wapi. Alafu yote hayo tunayajibu. Itakuwa ni shida sana kwa sababu kwanza nani anajua anayetakiwa atoe hela ni Mo Dewji? Nani? Anaweza akatuambia bana anayetakiwa atoe hela ni Mo Dewji.
ni Mo Dewji.
Nani? Lakini hatujasikia kiongozi wa Simba anasema hivyo. Lakini pia kuna kiongozi gani wa Simba amesema Mo Dewji hatoi hela? Maana yake tutakuwa tunamjibia nani? Kwa sababu mimi sijasikia kiongozi wa Simba analalamika. Na nakumbuka kama sijakosea kwenye mkutano alisema Mo Dewji alitoa bilioni 6 ya usajili.
Bilioni 6 Kwenye mkutano wao ule ulifanyika pale.
Kama bilioni 6 imetolewa na imesajili wachezaji sio. Sasa hapo linawezaje kuwa kosa la Mo Dewji? Ndio maana mimi nashindwa kupata hilo jibu, na vitu vingi saa zingine mimi nilikuwa naviona na wale wanaolalamika. Ile interview yangu wakipata nafasi ya kuisikiliza tena au kuiangalia, ile nilifanya na Dewji Dubai, ina majibu ya haya watu ambao wanakuwa wanauliza sasa hivi.
Dewji.
Sababu kwenye ile yeye ameelezea yeye jukumu lake nini, nini kinachotakiwa kifanyike. Sasa anayesema hatoi hela, Simba wenyewe wanakwambia ametoa bilioni 6, tushike la nani? Tuchukue linalosemwa na klabu kama Simba au tuchukue linalosemwa na mtu wa mtaani tu anayejisemea, mfano kama Golden Sign burudani yake ameamua tu kuburudika kusikia hivyo. Kwa hiyo wachezaji wa Simba hawana quality. Nani aliwasajili? Anayetoa hela kwani ndo anayepaswa kusajili? Kama ametoa afu amesajili, aliyesajili ni nani? Unaona? Kwa hiyo ni kuna vitu vingi ambavyo ukivizungumzia sasa hivi utakuta wewe mwenyewe unajicontradict. Kama siku viongozi wa Simba wakisema hatoi hela, basi tunaweza tukalijadili hilo. Lakini hapa katikati tena nimeona kuna message nyingi zinasambazwa, wanasema kwamba Dewji amesusa. Nimeona hata kwenye mitandao. Sasa kumbe anatakiwa asisuse, lakini akisusa Simba wanakosa nini? Yaani mimi sijaelewa. Unajua yeye
Si baba nyumbani akishasusa sasa nyumba inakaaje bila baba?
Kwani Simba, unajua Simba wana fedha inaingia ya nini, Bet Power. Wana fedha sijui kutoka Azam, wana fedha sijui kutoka
Aluminium wale
exactly a lot of money, si ndio? Kwa hiyo zote inabidi wamtegemee yeye tu. Na ukiona kama kuna wachezaji hao wameondoka, mfano Ahoua na nani na Mukwala, sio hao wameuzwa, maana kuna fedha imeingia, kwa bado wanatakiwa waendelee kumtegemea Mo Dewji tu.
Mkwala.
Sasa mimi kwenye hili nakuwa sielewi. Labda tupate nafasi siku moja mimi na wewe Ali tufanye kipindi cha pamoja cha mjadala na kiongozi mmoja wa Simba, tumchukue kama vile Mangungu, tuzungumze naye, au tumchukue mwenyekiti wa bodi Magori, tukae naye wajaribu kutuelezea.
Mjadala.
Na mimi nikukumbushe kitu, baada ya kuongea na Mangungu siku ile Ikulu, alisema yupo tayari kufanya interview.
Ndio.
Kwa hiyo kama ukipata nafasi unaweza kumhoji yeye peke yake, ukipata nafasi unaweza tukakaa wote tukajaribu kuzungumza, tukamuuliza hayo maswali yetu mengine, na especially yale yanayozungumzwa kwenye mitandao ambayo mengine watu wanakuwa na ugomvi na uongozi, mengine wanakuwa hawafurahishwi. Lakini usisahau tuliambiwa ndani ya Simba pia kuna viongozi wengine hawapendi kwa ishinde.
Simba ishinde.
Kwa hiyo kuna mambo yao wao kwa wao mle ndani. Kwa hiyo si na sisi tukaingia kwenye mkumbo wa kuwasaidia wasiotaka au kuwasaidia wale ambao wanataka timu yao ifeli.
Sawa, lakini Jembe hapo hapo Simba haibadiliki. Yaani hatuoni mabadiliko licha ya kuwa watu wanatoa maoni, mashabiki washaongea sana. Tunaona reactions zikifanyika lakini si kwa uongozi. Tunaona tu benchi la ufundi limebadilishwa lakini bado tunaiona Simba haibadiliki. Jembe, shida nini?
Unajua, na wachezaji hawana nafasi ya kutoka toka bila sababu za msingi. Na ukali umekuwepo, wachezaji wanaogopa uongozi. Simba nimekuambia toka historia nyuma huko miaka yote wanadekeza wachezaji. Wewe si unaona anakosa Mutale bao, watu wanamshambulia Mangungu. Anakosa Mukwala bao, watu wanamshambulia Mangungu. Imekuwa ni kawaida ya kudekeza wachezaji. Sasa Simba wanapaswa wabadilike. Wachezaji wafate nini viongozi wanataka. Na especially wanapopita kwenye kubadilisha hivi vitu, ni lazima waone wapi panapovuja.
Mvuja.
Kama kuna mchezaji anawasumbua, fukuza. Kama kuna mchezaji simamisha, hata kama ni star. Baada ya muda timu itakuwa ina nidhamu, watu watasimamia viwango vyao, timu itaweza kufanya vizuri. Kwa sababu siku ya mwisho mchezaji yeye anachoangalia, analipwa mshahara wake, analipwa posho zake. Timu ikiwa inafanya vibaya, yeye analaumiwa kwenye mitandao, anazomewa uwanjani, akitoka pale akikaa ndani, maisha yake yanaendelea vizuri. Kwa hiyo ni swala sasa la viongozi kusimamia kwa nguvu, ikiwezekana kwa kutisha, kuhakikisha wachezaji wanalinda viwango vyao na wanacheza vizuri kuitumikia timu yao, kwa sababu wanalipwa na timu inagharimika.
Sawa, la mwisho Jembe, zungumza na Azam FC pamoja na Singida Black Star Chui, wote wakiwa na alama tatu tatu wakishinda mchezo wao wa tatu kwenye kundi lao. Ikiwa ni mchezo wao mechi yao ya tatu, lakini ni mchezo wa kwanza kupata matokeo. Azam akiwa Nairobi amemfunga Nairobi bao 2-1. Lakini hapa Singida goli 1-0 dhidi ya Otoho. Mechi inayofuata wanabadilishana kiwanja. Azam atakuwa Zanzibar dhidi ya Nairobi na Otoho atamkaribisha Singida Kongo pale.
Kwanza mimi niwapongeze sana Azam na Singida. Unajua hizi timu zetu ni mara ya kwanza, lakini bado hawajaonyesha unyonge sana. Wanajaribu kuonyesha kwamba wanatafuta kitu na tunapaswa kuwaunga mkono. Mfano mimi nilikuwa natamani mashabiki hata wa Simba na wa Yanga wanaweza kuwasaidia Azam na Singida kwa kipindi hiki, kwa sababu sio washindani wao, kwa maana kuwaunga mkono na kuwashangilia kama timu za Tanzania ambazo zinaonekana kutuwakilisha vizuri, kwa sababu kama zitafika mbali watatusaidia kukusanya zile point na kuendelea kujisimika, kukusanya, kuwakilishwa na timu nne, kwa maana ya mbili kwenye Confederation Cup na mbili kwenye Champions League. Lakini Singida wamepata ushindi. Najua mechi inayofuatia itakuwa ngumu, lakini bado naamini wanaweza wakafanya vizuri. Niliona jinsi walivyocheza ile mechi, wamecheza kwenye ile timu inaonekana maturity kwamba iko juu na wanaweza kufanya vizuri zaidi. Azam mimi ndio walinifurahisha zaidi. Kwanza wamefanikiwa kurudi kwenye track, lakini pili wameifunga timu ya Kenya. Yaani tu mimi ndio furaha yangu kuifunga timu ya Kenya, kwa sababu jirani ni timu wana mdomo sana, na nature ya uhalisia kwamba sisi na Kenya kwa maana ya level tumeshakuwa mbali, lakini kwa Kenya wao hawakubali kwa sababu feeling yao wao ni wakubwa kuliko sisi, lakini sasa hivi kiuhalisia wao ni wadogo kuliko sisi, na naweza nikasema sisi ni Dar es Salaam na wao ni Nairobi.
Dar es Salaam ni kubwa kuliko Nairobi kwa sasa. Kwa hiyo inabidi kuendelea kuwafunga tena. Kwa hiyo natamani tena Azam wawafunge tena, kwa sababu tukipata point 6 kutoka kwa hao majirani kwamba umewafunga mdomo na umekusanya point 6 ambazo zinakufanya usonge mbele zaidi, itakuwa ni jambo zuri sana.
Usonge mbele.
Natamani sana kuona either zote mbili au hata kama imeshindikana moja kwenye Confederation Cup tunakwenda kwenye hatua ya mtoano. Na level ya timu zetu mimi naamini zinaweza zikafanya hivyo. Kwa sababu ukiangalia kwenye upande wa Champions League matumaini tunayo hata kama ni kwa 60% ni kwa Yanga. Kwa Simba kama nilivyokuambia ni kuchanganya. Kwamba uchanganye performance kama itawezekana kushinda mechi zote tatu na dua kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa na Jembe, asante kwa timu yako.
Nashukuru sana.
Dua na.